بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na fasli ya tatu ambayo ni sehemu ya pili katika mada ya birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Qala حفظه الله تعالى: وعن معاوية بن جاهمة السلمي أن جاهمة رضي الله عنه جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أردت أن أغزو وقد جئت أستشيرك. فقال: هل لك من أم؟ قال: نعم. قال: فالزمها فإن الجنة تحت رجليها. رواه النسائي. حديث يا معاوية ابن جاهمة السلمي، هو بابا جاهمة بين الصحابة رضي الله عنه، alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ilikuwa nataka kwenda vitani, jihad fi sabilillah, ingawa nimekuja na kutaka ushauri, unipe mwelekeo. Faqala Mtume sallama akamwambia na kumuuliza, ahal laka min ummin, je, una mama? Maana mama yako yuko hai? Qala na'am. Sahaba akamwambia ndiyo Rasulullah. Qala Mtume sallama akamwambia, falzamha, lazimiana naye, kuwa karibu na yeye, mfanyie wema sana. Kwa nini? Fa innal jannata tahta rijlaiha, pepo iko chini ya miguu yake. Hadithi aljannatu tahta aqdam al-ummahat haikuthubutu, lakini hii maana yake ile ambayo imethubutu. الحديث حسنه العلامة الألباني. Wakasema Mtume sallama, fa innal jannata tahta rijlaiha. Na hii haimaanishi kuwa ukishika miguu ya mama yako pale chini ukiangalia utakuta kuna nini, kuna pepo. Haimaanishi hivyo. Na hapa akasema ay man barra ummuhu wa qama bihaqqiha dakhala aljanna, bimaana mwenye kumfanyia wema mama yake akasimamia haki ya mama yake kisawasawa, basi ataingia peponi. Ndio maana ya pepo iko katika nini? Iko chini ya miguu yake. Bimaana umfanyie wema iwe ni njia sahadi ya wewe kuingia katika janna. Au kuna baadhi ya watu akimwona mama yake iwe inama mpaka chini ambusu miguu kama msujudia. La, hii makosa. Kwa nini nakwambia si pepo iko hapa? Wala sio maana yake. Sasa wewe msujudie, wewe enda nara sasa, huko unakokwenda enda kwenye moto sasa, sababu wamsujudia sasa. Haya makosa. Na pengine anayefanya hivyo huku ana upungufu katika kumfanyia wema yule mzazi. La, maana yake ni kuwa umfanyie wema mzazi wako mama ni sababu ya wewe kuingia peponi. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: Alwalidu awsatu abwabil janna fa in shi'ta fa'adhi' dhalika albaba aw ihfadhhu. Rawahu at-Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. Alwalidu baba, awsatu abwabil janna ay khairul abwabi wa a'laha, ndio mlango ulio bora kabisa, ulio juu kabisa wa peponi. Wal maana أن أحسن ما يتوسل به إلى دخول الجنة ويتوسل به إلى وصول درجاتها العالية طاعة الوالد ومراعاة حقه. Na maana yake ni kuwa kibora kabisa ambacho kitakukaribisha wewe na Allah ili uingie peponi, na njia iliyo bora itakayokufikisha wewe katika kupata daraja za juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kumtii baba yako na kuchunga haki ya baba yako. Wa idha kana sha'nu alwalidi hadha fa sha'nu alwalidati a'zam, ikiwa jambo la baba ni hivi, basi kwa mama ni kubwa zaidi, bimaana ajiri yake ni kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in shi'ta fa'adhi' dhalika albaba au ihfadhhu. Mtume sallam kisha akasema ukitaka basi upoteze huo mlango ama uhifadhi mlango huo. Jiangalie mwenyewe, wazunguka mbali. Kuna watu waweza kuwa kama tulivyotaja, akiwa na marafiki zake hakuna mwema kama yeye, mzuri, mcheshi. Akirudi kule nyumbani kwa mzazi wake hakuna muovu kama yeye, waliyadhu billah. Mpaka yule baba ushangaa, kweli wewe huyu ana marafiki kweli? Akiwa na marafiki zake masha Allah, hakuna mwenye tabia nzuri kama yeye, lakini tabia yake mbovu ampelekee babake na mamake. Ili jambo ovu sana, sababu hawa ndio wana haki zaidi kupelekewa tabia yako nzuri kuliko mtu yoyote mwingine. Anza nyumbani mwanzo, kisha mengine yafuata. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يجزي ولد والده إلا أن يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه. رواه أبو داود. فيه عظم جزاء الوالدين، kuna ukubwa wa malipo ya wazazi wawili. Wa anna alwalada mahma badala min alihsani walma'ruf wa madd yad alkhidmati walma'unati lahuma فإنه لا يلحق جزاء والديه في باب المكافأة لهما إلا في مثل هذه الحال التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث. Na kuwa upande wa mtoto vile atakavyojibidiisha katika kumfanyia wema mzazi na akamfanyia khidma, akanyosha mkono wa khidma kwa mzazi wake kumsaidia, hawezi kufikia kumlipa mzazi wake katika mlango wa kumlipa ule wema kwa wema aliomfanyia, huwezi kutosheleza, isipokuwa katika hali au mfano wa hali aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi. La yajzi waladun walidahu, ay la yumkinu an yalhaqa mukafaatahu ala ma'rufihi wa ihsanihi, hawezi kufikia katika kumtosheleza yule baba akamlipa ule wema wake alimfanyia, illa an yajidahu mamlukan, ay yajidu walidahu raqiqan, isipokuwa ikiwa atampata baba yake akiwa ni mtumwa. Fayashtariyahu fayu'tiqahu, ay yashtarihi bimalihi wayu'tiquhu, amnunue kwa mali yake kisha amwache huru. ففي مثل هذه الحالة وهي شراء الوالد ويعتاقه يلحق جزاؤه. Katika hali kama hii, hali ambayo atamnunua baba yake mzazi akiwa ni mtumwa kisha akamwachilia huru, hapa basi ndo ameweza kumlipa. Wama siwa dhalika fa innahu mahma qaddama min alma'ruf liwalidihi la yalhaqu jazaa'uhu. Kinyume na hivyo, Vile utakavyofanya bidii katika kumfanyia wema mzazi, huwezi kufikia kumlipa ule wema aliyokufanyia wewe. Yatosheleza kuwa yule mzazi ndiyo sababu ya wewe kuwa katika huu ulimwengu. Tosha. Yatosheleza tu kuwa mzazi ndiyo sababu ya wewe leo uko katika huu ulimwengu. Hilo waweza kulipa vipi hilo? قال وعن سعيد بن أبي بردة قال سمعت أبي يحدث أنه شهد ابن عمر ورجل يماني يطوف بالبيت. ابن عمر alikuwa atufu katika al-Kaaba, azunguka, sababu kutufu katika al-Kaaba ni ibada tukufu. Na yeye nikumbusha jambo fulani, kuna shubha ambayo waitumia makhurafi katika kutufu kwenye makaburi. Kuna mmoja asema, kwani watu wakitufu kwenye al-Kaaba waiabudu al-Kaaba? Watu watufu kwenye al-Kaaba kwa sababu Allah amewaamrisha watufu kwenye al-Kaaba, kwa hivyo wamwabudu Allah. Nyinyi mkitufu kwenye makaburi nani amewaamrisha? Allah asema waliyatawafu bilbait al-atiq. Nyinyi waliyatawafu biqabri fulan wa allan, mmeitoa wapi? Isipokuwa matufu kwa ajili ya kujikaribisha kwa yule maiti. Sasa yenu yaitwa shirk, sababu matufu kwa ajili ya kujikaribisha na yule maiti. Ama mkiwa matufu kwa ajili ya kujikaribisha kwa Allah, basi itakuwa ni uzushi, kwa sababu hakuna sehemu yoyote katika Quran wala Sunna mmeambiwa waliyatawafu bilqubur, hakuna kitu kama hicho. Lakini zaidi zaidi katika tawafu zao wanavotufu katika makaburi, huwa watufu kwa ajili ya nini? Kujikaribisha na yule maiti, ambalo kosa hili sasa kwa mtu mwenye nia ya kujikaribisha na yule maiti lamtoa katika Uislamu. Tawafu yafanywa mahali pamoja peke yake katika al-Kaaba basi. Wallahi lau kama ingelikuwa ni kheri kutufu kwenye makaburi, masahaba wangelitufu katika kaburi la mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wangetufu pale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wangapi katika masahaba wake watukufu walikufa katika uhai wake? Walikufa masahaba katika vita vya Uhud, wabora wa mashahidi katika Uislamu, akiwemo Hamza radhiyallahu anhu wa ardhah, kina Mus'ab bin Umair na wengineo katika masahaba waliouawa, Abdullah ibn Haram waliouawa katika vita vya Uhud. Ushaona hadithi moja Mtume sallam aliwaambia masahaba, basi msisahau mwende mkatufu pale, sababu Makka mbali, hapa Uhud tu mtatembea, mwende mkatufutufu pale. Khurafi bwana, mna taabu sana nyinyi. Alafu mwambie wenzenu dini mpya. Jamani, si dini yenu ndio mpya. Imenijia hiyo nilipokuwa nasoma hii hadithi nikataja tawafu, basi tulikuwa by the way nawakumbusha tu kuwa hii shubha pia auha min bait al-ankabut, yani ni shubha dhaifu kama ya muuzaji nazi tu, si mtu ambaye anasoma dini, ni mtu kama muuzaji nazi, labda muuzaji maembe, ametoka tu mahali aje kuzungumza, akizungumzia na hii mbona hapa Al-Kaaba tufanya na hapa pia tufanya na itakuwa sawa. Si kunazi hizi, ni dini yenda na qala Allahu qala rasuluhu. Usiseme mbona yule auza nazi zake shilingi 20 na mimi nauza shilingi 15, kuna hiyo fanya katika mambo yako huko. Lakini hii dini ya Allah haifanyiwi mzaha. Turudi hapa, nikikumbuka nitalisema kwa sababu naweza kusahau kisha nikasahau kulieleza, pengine watu wengine shubha kama hizi zikawateka ambazo hazina mashiko yoyote. Wallahu almusta'an. Tayeb, Ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa yutufu kwenye al-Kaaba. Kuna bwana mmoja atoka Yaman, rajulun yamaniyun yatufu bilbait, pia yeye yatufu katika al-Kaaba. Hamala ummahu waraa dhahrihi, amembeba mama yake katika maungo yake, so mama yake hawezi kutembea, amembeba. Yaqulu inni laha ba'iruha almudhallal, In ud'irat rikabuha lam ud'ir. Thumma qala, huku yambeba mama yake, huku ajifakhirisha, asikia raha, si kuwa eti ambeba huku yaonyesha uchovu, afurahi kuwa anambeba mama yake, amfanyia wema mama yake. Kisha mtizama Ibn Umar sahaba, qala ya Ibn Umar aturani jazaituha, waonaje Ibn Umar nishamlipa mama yangu kwa wema alionifanyia? Qala la. Sahaba ambia wapi, hujafanya chochote. Wala bizafratin wahida, hata kwa ukelele mmoja aliopiga wakati yajifungua kuzaa wewe hujalipa bado, hujalipa chochote. Tufu wewe, ukimaliza uende ukakae kule kando maji utulie, hujafanya kitu bado. Tena jibidishe zaidi. Kwa usione wewe wamfanyia babako wema huu na huu ukajifanya wajua, wewe hujafanya chochote. Namsimamia hiki, nampatia hiki, anfanyia hivi, namfanyia hivi, una lolote ulofanya, huwezi kumlipa, huwezi. Fanya wema utakaofanya, huwezi. Tumesema hali moja peke yake, umpate mtumwa, umnunue, umwachilie huru. Nyingine fanya utakavyofanya. Kwa maana yake nini? Jibidishe sana katika kumfanyia wema, na ujue kuwa wema unaomfanyia huwezi kumfikia mzazi wako ule wema wako alikufanyia, huwezi kumlipa. Fahadha ar-rajulu al-yamani qad hamala ummuhu ala dhahri wa akhadha yatufu biha bayt Allah al-haram. Huyu bwana Myemen huyu membeba mama yake maungoni, atufu na yeye katika al-Kaaba, nyumba yenye heshima kubwa. لأنها عاجزة لا تستطيع المشي على قدميها, sababu ni mama mtu mzima, pengine hawezi kutembea kwa miguu yake. ويقول إني لها بعيرها المذلل إن أذعرت ركابها لم أذعر، أي أنه جعل نفسه لأمه بمثابة البعير، بمعنى huyu bwana amejijalia nafsi yake kwa mama yake, yeye ni kama ngamia, sababu ambeba mama yake. وينشد هذه البيت الذي يدل على أريحية نفسه وطيب خاطره بهذا العمل الجليل الذي يقوم به. Kisha asoma huu beti kuonyesha kuwa ana raha katika moyo wake, bimaana ambeba mama yake akiwa nafsi yake asikia raha kabisa. Na hivi ndivyo inavyotakikana, wamtumikia mzazi wako huku wafurahia. Sinenda kule mbona yule umtumi, mbona fula kila sana tumwa mimi tu. Kuna watoto wako hivyo, natumwa mimi tu salala, natumwa mimi tu, si ndio furahi thawabu azibeba wewe. Wewe mbona unataka kuwa kichaa, unataka kuwa mjinga? Wacha mambo watuma mimi tu. Wewe kasirika, kwa nini antumwa yule si wewe? Kwa sababu yenda na ajiri yule. We shindana, sababu ni khairi, fastabiqul khairat wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Yule baba mpaka awe na raha amezaa watoto, mpaka mwisho sema nani atanunulia mkate? Sasa wewe nunulie mkate, mimi. Watu wapigania, sio wapigania khairi. Lakini fulani kimwa, sema wenzetu kimya, fulani kimya. Akitokea mzee jifanya ndala nini, ajua atakutumwa hapo. Kisha msho wewe amka, ilikuwa nitakutuma mkate. Kwani hatuzijui sisi tekniki hizo? Wewe wanzianza leo fikiri babako ajui. Si alikuwa mtoto wewe pia kama wewe. Yani hivi kuna watoto leo wajua na wajuaji kweli, yani wajua, yani yeye wajua kuliko mzazi wake. Angalia wewe ndio sasa mtoto, yeye alikuwa hapo, ashapita. Hakuna kitu wewe utamfundisha ama utamdanganya nacho, yajua yeye, ajua. Kwa kule kukutuma wewe ona uzito, kimbilia, sababu ile ni amali ya khairi, ni khairi kwako. Fahuwa yaqumu bihadha al'amal bighayatin min ar-rahati wal-uns. Kiza huyo sasa wewe watumwa mkate, huyu anambeba mamake maungoni, atufu naye, afanya naye manasik, Pengine ya umra yote yale na haji atafanya na yeye huku amembeba, huku raha, wasikia raha huku, yani waenjoy kumfanyia khidma mama yake. Taka kitu kingine, taka mpaka mwisho basi, mpaka yuona kama mbee huu sasa yuanchezea sasa. Mtume bwana mama afurahi yule mama maskini, ah, mwanangu bwana afurahi, lakini fulani wewe wajifanya kimya, makosa. قال وقد عبر بهذا البيت عما في قلبه من حرص على خدمة أمه. Akajieleza na huu beti ile hirsa iliyokuwa nayo katika kumhudumikia mama yake, wa an i'tizazihi wa farahihi wa sururihi bidhalika, na kuwa aona ni izza, ni sharaf, ni utukufu yeye kumtumikia nani? Mama yake mzazi. Qala inni laha ba'iruha almudhallal. Alba'iru almudhallal huwa as-sahlu alladhi laysa fihi su'ubatun wala huzuna, ni yule ngamia ambaye ni sahali, si mgumu, hana matatizo yoyote kwa yule anayembeba juu ya maungo yake, hana huzuna na suuba, ni ule ugumu hana. Walmaana ana liwalidati bimathabati alba'ir alladhi dhullila lirakibihi wa asbaha sahlan layyinan, mimi kwa mama yangu ni kama mfano wa ngamia aliyedhalilishwa akawa sahali kabisa kwa nani? Kwa yule anayempanda. In udhirat rikabuha, ay in khafat rikabuha wa sharadat lam udhir. Si kama mfano wa ngamia. Ngamia akigutushwa fanini aweza kukimbia, sio? Hata akamwangusha alikuwa asema mimi hapa hata ukanitishia hapa niko humu, siwezi muangusha mama yangu bwana, membeba bana hapa, habari sina kabisa. Ay lam yahsul li shay min dhalika, hakuna chochote katika hivyo kitanipata. Bal ana mutma'innu nafs tayyibul khatir, nafsi yangu imetulia kabisa, akili yangu iko vizuri kabisa. Murtahul fuadi li hadha al-amr, moyo wangu umetulia na raha kabisa katika hili jambo nalolifanya. Wa huwa bidhalika yas'a sa'yan hadithan lirad jamiliha as-sabiq wa ihsaniha al-mutawasil. Na hapa ni kama yuenda taratibu ataka kulipa nini ule wema aliyofanyiwa na mzazi wake. Qawluhu qala la, Ibn Umar alipomuuliza Ibn Umar, vipi waona nishamlipa? Mwambia la, ay mahma badala al-ibnu min al-khidmati liwalidayhi, vile atakavyojibidisha mtoto katika kuwahudumikia wazazi wake wawili, wa mahma qaddama lahuma min almusaadati fala yumkinu an yalhaqa jazaahuma wa ma'rufahuma alazim, hawezi kufikia ule wema mkubwa wazazi wake waliomfanyia, hawezi vile atakavyofanya. قوله ولا بزفرة واحدة، أي أن هذا لا يعادل زفرة واحدة من زفرات الوالدة عندما كانت تعاني شدة الوضع. Hiki unachomfanyia si sawa na ukelele mmoja aliyopiga yule mzazi mama wakati alipokuwa apata shida ya kukuzaa wewe. Hata ukelele mmoja huwezi kufikia. Faqad tushrifu ala almaut min muanati at-talqi wal-wad'i wa shiddatihi. Wakati mwingine mwanamke ni kama achungulia mauti kwa ule uchungu wa uzazi, bali wengine hufa katika uchungu wa uzazi. Kusikia mwanamke amefariki kwa sababu ya uchungu wa kuzaa, kwa yuko baina ya uhai na umauti kwa ajili yako wewe, waweza kufikia kweli wema wake huwezi kumlipa. Wanadhiru hadhihi alqissa, mfano wa kisa kama hiki ambacho ndio tutamalizia insha Allah kikao chetu cha leo. ما رواه ابن أبي الدنيا في مكارم الأخلاق عن معاوية بن صالح قال، ni kile kilichopokelewa na Ibn Abi Dunya katika kitabu chake Makarim al-Akhlaq kutoka kwa Muawiya ibn Salih asema, jaa rajulun ila Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alikuja bwana mmoja kwa sahaba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. فقال يا أمير المؤمنين أمي عجوز كبيرة, ewe amiri wa waumini, kiongozi wa waumini, mama yangu ni ajuza, mtu mzima, mzee sana. Ana matiyatuha, mimi ndiyo kipando chake.
Aj'aluha ala dhahri, namweka katika maungo yangu nambeba. Wa anhani alaiha biyadi, kwa hiyo amsaidia kwa mkono wake katika yale mahitajio anayoyahitajia. Kiufupi, wa ali minha mithla ma kanat tali minni, vile alivyokuwa mimi nilivyokuwa mchanga kinifanyia ndio namfanyia kila kitu, namfanyia mimi mpaka kula pengine namlisha mimi kama mtoto mdogo, mtu mzima sana. Awa addaitu shukraha, je, nimetekeleza jambo la kumshukuru mzazi wangu? Qala la. Bas jawabu la. Umar Khattab la, bado. Qala lima ya amira almu'minin, kwa nini ya amira almu'minin bado sijamlipa chochote? Qala innaka taf'alu dhalika biha wa anta tad'u Allah azza wa jalla an yumitaha, wewe wafanya hivyo lakini ukiomba dua waomba ya Rabbi, mama atakufa lini? Mama mzee ashakuwa mtu mzima sasa, lini atakufa huu angalau hiyo tushapumzika. Kuna watu waomba Mungu wazazi wao wafe. Wakanat taf'alu dhalika bika wa hiya tad'u Allah azza wa jalla an yutila umraka, yeye alivyokuwa yokufanyia hivi alikuwa akimuomba Allah akukuze wewe uishi umri mrefu. Na ni kweli wewe wamfanyia wema mzazi wako, waongojea lini ataondoka duniani, sio? Lakini baba yako au mama yako anapokufanyia wewe wema, akufanyia wema akitaka wewe uishi umri mrefu. Vipi watakuwa sawa hawa wawili? Hawawezi kuwa sawa, hawawezi kuwa sawa. Bali yule mzazi akipata umri mrefu zaidi mpaka huona mzigo watoto wengine. Wallahi, baadhi ya watoto waona ni mzigo yule mzazi, na pengine awe anchoka kumhudumikia yule mzazi yeye, alafu siku anaokufa ajifanye yualia kweli kweli, alia kweli kweli, baba we ama mama we, alia. Lakini ule ukweli wa mambo, kitendo chake alichokuwa akimfanyia mzazi wake ni kama alikuwa yuongoja siku gani afanye nini, ataondoka apumzike. Hawawi sawa wawili. Fafarqun baina alkhidmataini, kuna tofauti baina khidma hizi mbili. Wa mahma qaddama alibnu fala yumkinu an yasila ila ma qasathu alwalidatu inayatan biwaladiha, vile atakavyotanguliza yule mtoto hawezi kufikia ile tabu aliyoipata mama kwa ajili ya kumshughulikia mtoto wake. وهي تحسن إليه وتعطف عليه وتتمنى أن يعيش العمر الطويل, amfanyia wema, ana huruma naye, atamani aishi umri mrefu. Watatabu liajlihi watasharu lisahrihi watamradhu limaradhihi, apata tabu kwa ajili ya mtoto, akesha kwa kesha yake. Mtoto akikesha yuaumwa na mama pia yuakesha, akiwa mgonjwa na kama ule mama pia ni mgonjwa yuko naye. Wa kam min marratin saharat litaabi waladiha wa alamihi au lijuihi, na mara ngapi mama amekesha usiku kwa sababu ya nani? Ya mtoto wake. Imma yule mtoto apata tabu, ana uchungu wa maradhi, aumwa. Fakaifa yaliqu bihi idha kabira an yansa hadha alma'rufa kullah, yalingana vipi na mtoto akiwa mkubwa sasa asahau wema wote huo aliofanywa na mzazi wake, wote usahau, asahau khairi yote aliyofanyia. Ni kama yule mama hakumfanyia chochote. Kuna watu wana roho ngumu bwana, mtu jabbar shaqi. Na ndio hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala amemwepusha nalo mtume wake Isa alayhi salatu wassalam, walam yaj'alni jabbaran shaqiya. So mtu ambaye amfanyia uovu mama yake huyu jabari, shekh, muovu. Kuna watu hufikia mpaka kusiku wafanyia uovu tu, ama kwa mfano hamfanyii wema lakini akakaa mbali na shari asimfanyie. Kuna wengine hufikia mpaka ile shari yao kuwafikishia wazazi wao, mpaka wengine huwapiga swala. Imweza kuamini katika ulimwengu kuna watoto wapiga baba zao mama zao, wako. Na pengine yule mama ampenda yule mtoto, yafikia hali yule mtoto aweza kuwa amelala nyumbani, mama mtoto atoka aenda mtafutia mahamri asubuhi, Amtafutia mbahazi za nazi, amtafutia viazi vya karai, bajia, amletea. Mtoto likiamka, mama uninunulia, hana haya, hata kanunuliwe. Ngoja basi amke siku ya kununuliwa. Anaamka, kuna nini cha kuliwa? Hakuna kitu. Kwani wewe ushasungiamka ukanunua? Hivi wewe hujanunua kitu? La ilaha illa Allah. Nyinyi muona mzaha? Wallahi kuna watu Mombasa hii wafanyiwe hivyo. Mombasa hii yetu hii tunaoishi. Na jeuri. Namna yule mzazi amemlea kuanzia mdogo mpaka limekuwa jibaba na ndevu zake, bado lalelewa tu lile jibaba. Bado liko vile vile. Na subhanallah aliyejalia rahma kwa mzazi, haswa mzazi mama. Kisha hii ndiyo jaza yake. Jeuri kweli kweli. Mpaka mzazi atafuta masheikh sasa awaombe, kwani vipi jamani tumpe dawa gani? Wengine wafikiria tu kuna maji ukiyasomea kinwa tu atakuwa sawa yule mtoto. Piga makombe wewe mpaka akome. Hakuna lolote la badilika, yule yule tu mtundu. Wako wazazi mpaka watia ndani watoto wao, afungwa seli. Mwajua hivyo sio? Shikwa mtoto akafungwa, aenda kuzungumza na polisi, aswa naomba huyu mwanangu mfungie, ashikwa afungwa. Kwa nini? Aiba nyumbani, afanya vituko, afanya hivi. Haswa haya madudi yalivyoingia mitaani haya. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu yahdina wa iyahum. Ndugu zetu wengi wamepewa mtihani wa kuingilia haya madude. Siku moja tumekaa jirani kule majengo, mara tuona sufuria ya rushwa kutoka juu, sufuria ya wali bwana. Kunani jamaa anaibeba ngenda kuiuza. Mama akija ataka kupakua wali hauko. Kumbe wali na sufuria ungeenda kuuzwa. Sufuria skrepu na wali kwa walaji. Ah jamaa. Yani kuna watoto wafikia kuwatesa wazazi wao namna hii. Ama wafikiria yafanyike haya? Wallahi yafanyika jamaa. Wallahu almusta'an. Wa ala kullin fa inna alwalada la yalhaqu jazaa walidatihi mahma qaddama laha. Mtoto vile atakavyofanya hawezi kufikia ule wema na jazaa ya kumlipa mzazi wake mama vile atakavyofanya. Wala yani hadha an yatarakha anil birri wal ihsan, bal hadha yastalzimu jiddan wajtihadan وبذلا لكل ما يستطيعه الولد من خدمة وإحسان ولطف ورفق إلى غير ذلك من أنواع البر التي أمر الله تبارك وتعالى بها ودعا إليها تجاه الوالدين. Na hili halimaanishi kuwa basi alegeze yule mtoto katika kumfanyia wema mzazi wake, la, bali yalazimisha hii haya tukieleza ni kuwa alazimiane na kujibidisha na kufanya mujahada juu ya nafsi yake na kujitolea na kufanya ihsan na kuwa mpole kwa wazazi wake na mengineo katika mambo ya kheri. Usinyanyue sauti yako juu ya mzazi wako hata siku moja, hata kama yeye amekosea. Hata kama yeye amekosea, nyamaza, tulia. Usinyanyue sauti yako hata siku moja juu ya mzazi wako, hata akiwa amekosea. Msijali bwana, tamwambia ukweli wake. Huko kusema hivyo wenyewe wewe ushaingia kwenye makosa. Yule ni mzazi, lazima uwe makini katika kuamiliana na mzazi wako, usimkosee heshima. Kuna mengineo katika milango ya kheri ambayo Allah ametuamrisha na kutulingania sisi juu ya wazazi wetu. Kila wema unaweza kufanya huo utaufanya. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.